Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Januari 11, 2020. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Tuanze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na ninaanza na gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Tanzania Daima linatuambia CCM wagonga mwamba kumng'oa Meya Dar. Habari hii kwa undani wake inapatikana katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yamtaka msajili kuichukulia hatua CCM, lakini mgambo mbaroni kwa kudaiwa kuomba rushwa. Anywa sumu kwa kufeli mtihani wa kidato cha 4. Mvua kubwa kutikisa mikoa 7. Habari hii kwa undani wake katika ukurasa wa 8. Mabalozi watakiwa kuzingatia sheria za nchi. Lakini Mother of Maize yazidi kung'ara, ni kisasi Simba Mwadui, Yanga yaangukia kwa Prison. Ni upande wa habari za michezo hizo. Yanga yarejea mzungu wa ng'aka. Ni kisasi Simba vs Mwadui. Tanzania under 17 matumaini makubwa taifa kesho. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru Weekend linatuambia undani shule iliongoza matokeo ya kidato cha 4. Kebables ya Bukoba pia wanafunzi wake kidato cha pili kila mmoja apata alama A masomo yote. Dr. Shein ajivunia mapinduzi maendeleo miaka 56 ya mapinduzi, lakini mahakama Kisutu yatupilia mbali zuio la kuvuliwa umea kwa Mwita. Katika upande wa habari za michezo, mechi 26 za mpa mzuka Mbelgiji Yanga, Diamond Eto'o kuwasaka kina Samata, Yanga Simba zarudi FA. Ni gazeti la Uhuru Weekend. Gazeti la Mwananchi, kura moja yashikilia umea wa Chadema da. Kura 16 zilipigwa kumtaka aondoke, theluthi mbili ni kura 17. Simulizi za wanafunzi bora zenye furaha na majonzi, lakini Samia wakabidhi UVCCM mapinduzi. Wataalamu watoa mbinu kuepuka madhara ya joto nchini. Katika upande wa habari za michezo, kocha Mbelgiji alianzisha Yanga. Simba Yanga wapewa wabaya wao FA. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, umea jiji la Dar sasa kizungumkuti baada ya akidi pungufu kumng'oa, koti ya tupa pingamizi lake. Vigogo wawili NIDA watumbuliwa. Houseboy yafungwa miaka 30 jela kwa kumlawiti mtoto wa bosi. Samia ashukia vijana wa CCM. Katika michezo, Mbelgiji wa Yanga kicheko Zanzibar vilio, mashabiki walia kuikosa dabi, kocha huyo mpya aonyesha kukunwa na pasi za kasi. Mambo magumu Simba Yanga FA, Chelsea yajitosa kumwania Lemal. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, shule zilizotikisa kwa Division 1 kali. Madaktari watoa tahadhari za kiafya ongezeko la joto. Chadema waanza mwaka vibaya. Mahakama yapigilia msumali meya Dar es Salaam kung'olewa. Trump afungwa mikono kuishambulia Iran. Simba na Mwadui tena, Yanga Prison kazi ipo, soka lake limefika mwisho, inatosha. Ni Mtibwa yakaa mkao wa kula. Ni gazeti la Mtanzania hili. Gazeti la Habari Leo, mwanafunzi fukara aliyefanya maajabu kidato cha 4. Lakini Simba Yanga kivumbi FA, Meya Da aangukia pua mahakamani. Jinsi askari walivyonaswa wakiomba rushwa ya milioni 4.5. Simba Yanga kivumbi FA, lakini Yanga wamejifunza kitu mapinduzi. Malima awaonya wachezaji Yanga. Ni gazeti la Habari Leo upande wa habari za michezo, Diamond aomba kura, Mourinho ataka kuitibulia Liverpool. Gazeti la Mwanaspoti linatuambia Simba Sports Club inapiga tu mapinduzi. Hapa vipi Kotei anakuja Yanga, kikao cha vigogo bondeni cha maliza kazi, kila kitu fresh, Molinga Kalengwa afunguliwa mlango. Hii ratiba ya vigogo FA wamewekwa mtegoni. Kashfa ya madawa tishio kubwa, lakini Ndanda Mbeya City wanogesha vita mkiani. Kichapo Mourinho atamuweza Klopp. Nihitimishe na gazeti la Risasi linatuambia Star Bongo Movie mbaroni kwa ubakaji, wizi. Tausi akataa mwanaye kuwa mwigizaji, Tanasha simtegemei Mondi. Amo atikisa ndinga za mamilioni, lakini baba Kanumba bado hali tete. Official nai sijaachana na bwana wangu. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania.